Kitabu cha Mithali sura ya 31. Ndiyo kanisa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni sana wapendwa katika kipindi chetu kizuri cha usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti. Siku ya leo tunaenda kuhitimisha kitabu cha Mithali. Karibu, asanteni sana kwa kuwa na sisi tangu tulipoanza sura ya kwanza kitabu hiki, na leo tunaenda kuhitimisha kwa kutamatisha sura ya 31. Mungu akubariki mno. Jenga desturi ya kuendelea kusoma hivi vitabu kwa kuvirudia kila wakati, na ukitembelea ukurasa wetu wa YouTube na Facebook kwa jina la Jerusalem Family TV Mwalimu Petro na Evodia Mazwile, utakutana na kitabu hiki cha Mithali kiko pale chote. Utakuwa unakisoma kwa muda wowote ule na kwa kila saa, utajengeka sana. Mwisho wa kitabu hiki ni mwanzo wa kitabu kingine. Tusali. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Mungu tunakushukuru, tunasema asante kwa kutupa neema ya siku ya leo tunapoenda kutamatisha kitabu hiki cha Mithali. Asante kwa kuanza na sisi, asante kwa kutembea na sisi. Tunaomba Roho Mtakatifu, Roho wa mafunuo, utuwezeshe hata leo tupate kusoma na tuendelee kufunuliwa zaidi, katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tuseme amen. Karibuni wapendwa, ni kitabu cha Mithali sura ya 31. Tuungane na ndugu zetu wa Word Project ili tuanze rasmi usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti.
Mlango wa 31. Maneno ya Mfalme Lemueli, mausia aliyofundishwa na mama yake. Ni nini mwanangu? Tena ni nini mwana wa tumbo langu? Tena ni nini mwana wa nadhiri zangu? Usiwape wanawake nguvu zako, wala moyo wako usiwape wale wawaharibuo wafalme. Ee Lemueli, kunywa mvinyo hakuwafai wafalme, hakuwafai wafalme, wala haifai wakuu waseme, kiwapi kileo? Wasije wakanywa na kuisahau sheria, na kuipotosha hukumu ya mtu aliye taabuni. Mpe kileo yeye aliye karibu na kupotea, kampe divai yeye aliye na uchungu nafsini. Anywe akausahau umaskini wake, asiikumbuke tena taabu yake. Fumbua kinywa chako kwa ajili yake aliye bubu, uwatetee wote walioachwa peke yao. Fumbua kinywa chako, uhukumu kwa haki, uwapatie maskini na wahitaji haki yao. Mke mwema ni nani awezaye kumwona? Maana kima chake chapita kima cha marijani. Moyo wa mumewe humwamini, wala hatakosa kupata mapato. Humtendea mema wala si mabaya siku zote za maisha yake. Hutafuta sufu na kitani, hufanya kazi yake ya mikono kwa moyo. Afanana na merikebu za biashara, huleta chakula chake kutoka mbali. Tena huamka kabla haujaisha usiku, huwapa watu wa nyumbani mwake chakula, na wajakazi wake sehemu zao. Huangalia shamba akalinunua, kwa mapato ya mikono yake hupanda mizabibu. Hujifunga nguvu viunoni kama mshipi, hutia mikono yake nguvu. Huona kama bidhaa yake ina faida, taa yake haizimiki usiku. Hutia mikono yake katika kusokota, na mikono yake huishika pia. Huwakunjulia maskini mikono yake, naam, huwanyoshea wahitaji mikono yake. Hawahofii theluji watu wa nyumbani mwake, maana wote wa nyumbani mwake huvikwa nguo nyekundu. Hujifanyia mazulia ya urembo, mavazi yake ni kitani safi na urujuani. Mume wake hujulikana malangoni, aketipo pamoja na wazee wa nchi. Hufanya nguo za kitani na kuziuza, huwapa wafanyabiashara mishipi. Nguvu na hadhi ndiyo mavazi yake, anaucheka wakati ujao. Hufumbua kinywa chake kwa hekima, na sheria ya wema ikatika ulimi wake. Huangalia sana njia za watu wa nyumbani mwake, wala hali chakula cha uvivu. Wanawe huondoka na kumwita heri, mumewe naye humsifu na kusema, binti za watu wengi wamefanya mema, lakini wewe umewapita wote. Upendeleo hudanganya, na uzuri ni ubatili, bali mwanamke amchaye Bwana ndiye atakayesifiwa. Mpe mapato ya mikono yake, na matendo yake yamsifu malangoni.